Ni kutoka katika kilele cha mlima Kilimanjaro ali maarufu Kibo. Inapotajwa Kibo, nayo ina vilele vidogo vidogo. Hii ni Gilmas Stella na pointi ya mwisho ni Uhuru. Hapa ndio naelekea Uhuru.
Upekee ambao wageni huwa wanaufurahia zaidi ni kwamba katika eneo lile ndio wanaweza sijui nisemeje, lakini ku experience zile ecological zone za kidunia. Mfano anaanza na msitu kama wa Amazon au wa Congo, msitu ule uko pale chini ya hifadhi. Alafu anaenda kwenye vichaka, ukitoka tu msitu unaingia kwenye vichaka, alafu unaenda kwenye majani, yale maeneo ambayo wanaita yamejaa majani tu, nafikiri kwenye ukanda wa dunia utaona. Kwa hiyo na Kilimanjaro upo, alafu unaenda kwenye desert, kwenye jangwa, Kilimanjaro unaikuta wakati unapanda, alafu baadaye ndio unafika kule kwenye ncha ya dunia ambako ndo kuna barafu miaka yote. Kwa hiyo Kilimanjaro unakuta kila kitu kiko pale.
Nyuma yangu ukiangalia ni kama ziwa, lakini hii ni kreta. Lakini tunadokeza ya kwamba na wataalamu wa volkano, mlima Kilimanjaro umetokana na mitetemo ya volkano, na baada ya kulipuka kwake uliacha shimo hili kubwa ambalo ni kama kreta hivi, ambalo kwa sasa ukilitizama limejaa barafu na theluji, kitu ambacho kinaleta mandhari nzuri unapokuwa juu hapa ya kilele cha mlima Kilimanjaro kwa maana ya Uhuru Peak. Kufika hapa sio mchezo, lakini kuna raha ya aina yake ambayo haijapata kifani. Ewe Mtanzania, fika hapa kufanya utalii wa ndani katika eneo hili la hifadhi ya taifa ya mlima Kilimanjaro. Mimi naenda Uhuru Peak.
Hii ni Kadoshi TV, always on time.